Sema I love you Mbowe. I miss you Mbowe. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana. Watu hao wana hamu ya kusikiliza. Karibu sana.
Ndugu zangu wa Mnanila, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwanza kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwamba leo ametupa kibali cha kuzungumza Mnanila. Kama ambavyo watangulizi wangu wamesema, bado tuna mikutano mingine miwili kwa siku ya leo, tukiwa tumeanzia kule Kasulu mjini, tukaenda Muyama, sasa tuko Mnanila, tutakwenda Munzeze na tutamalizia jioni Mungonya, kisha tutalala Kigoma mjini. Kwa hiyo naomba mniruhusu nizungumze mambo machache ya msingi sana, kwa sababu najua vile vile na ninyi ni muda wa mapumziko na wengine mko kazini, basi nitatumia muda kwa kifupi sana, lakini nifikishe ujumbe wa msingi. La kwanza, mimi na viongozi wenzangu tuko katika operation maalumu tunaita Plus 255 ambayo naibu katibu mkuu wetu ameielezea. Operation ambayo inakusudia kunyanyua demokrasia katika nchi yetu, kutoa elimu ya uraia kwa wananchi wetu, kukijenga chama chetu, kukiandaa chama chetu kwa chaguzi za ndani ya chama na chaguzi za serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu. Operation hii tumeanzia mkoa wa Kigoma na leo ni siku ya 4 katika mkoa wa Kigoma. Kesho tutamaliza mkoa wa Kigoma, tutakwenda mkoa wa Katavi, kisha mkoa wa Tabora, tutakwenda mkoa wa Kagera, baada ya hapo mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara. Kisha tutakwenda Singida, Dodoma, Morogoro. Tutaruka, tutakwenda Rukwa, tutafanya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe na Mbeya. Kisha tutakwenda kusini, tutafanya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Tutapanda na ukanda wa pwani kule Ikwiriri na visiwa vya Mafia. Tutarudi mpaka Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Bagamoyo, Tanga, alafu Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Unguja na Zanzibar, Pemba. Tutakuwa tumemaliza nchi yetu tayari kwa uchaguzi. Kwa hiyo hakuna kulala, hatuna Jumapili, hatuna Pasaka, hatuna Idi wala Maulidi. Tuko kazini mzigoni kila siku mpaka kieleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mambo mengi tunapaswa kuyajua. Lakini nimekuja leo hapa Mnanila, natambua wako wana Chadema, natambua wako wasio na chama, hali kadhalika natambua wako wa Chama cha Mapinduzi, wako wa vyama vingine. Wote sisi ni Watanzania, wote mnanihusu na ninawapenda wote. Kwa hiyo naomba kila mmoja na chama chake awe na amani katika mkutano wa Mbowe. Sibagui. Ninapenda kuzungumza na Watanzania wote wa chama nachokiongoza na hata wa vyama vingine, ili tufahamiane kuhusu mustakabali wa maisha yetu. Hilo ni la msingi sana. La pili, jambo la tatu, Tanzania kuna vyama vingi vya siasa.
Lakini wasite wa pilot bana, sije tena wakatupeleka kwingine tena.
Mimi ni mwenyekiti wa Chadema na nina bahati kwamba nimekuwa Chadema miaka yangu yote ya vyama vingi. Chadema kimeanzishwa mwaka 1992 na mimi ni katika waanzilishi wa Chadema. Kwa hiyo nimekulia Chadema. Nimekuwa ndani ya chama hiki kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo nakifahamu ndani na kifahamu nje. Vyama vimekuwepo vingi, lakini napenda kuambia ndugu zangu wa Kasulu na Kigoma, vyama vya siasa sio mama yako wala sio baba yako. Chama cha siasa ni jukwaa la kufanya siasa. Chama cha siasa ni jukwaa la sera.
Kama chama cha siasa hakikuletei manufaa katika maisha yako, hakikujengi katika matumaini mazuri, hicho chama sio mama yako ambayo huwezi kumwacha. Huwezi kumchagua mama yako wala huwezi kumchagua baba yako, lakini chama cha siasa unaweza ukachagua. Sijui mnanielewa jamani? Kama chama kinakosa matumaini, chama kinakosa mwelekeo, chama hakikujengi kwa kesho iliyo bora, hicho chama sio mzazi wako, achana nacho, songa mbele. Sawa sawa? Sisi katika Chadema tunasema Chadema sio tu chama, Chadema ni imani ya kijamii. Na miaka yote sisi tumeijenga Chadema kikawa chama chenye nguvu cha kuitesa CCM, kwa sababu tumekijenga chama hiki kwenye mioyo na akili za Watanzania wenye busara, kwamba chama hiki ni imani, na ili kuwa imani lazima kuna mambo ya msingi mnayoyasimamia. Chadema kinajengwa katika misingi mikubwa minne. Kwa hiyo usipende Chadema kwa sababu ya sura ya Mbowe, wala usipende Chadema kwa sababu ya sura au bendera au rangi ya bendera yake. Penda Chadema, jiunge na Chadema kwa sababu unaamini katika misingi inayotofautisha Chadema na chama kingine chochote. Misingi minne ya Chadema ni ifuatavyo. Ya kwanza, msingi wetu wa kwanza ni haki. Haki. Tunaamini haki kwa kila mmoja wetu. Tunaamini haki katika taifa letu. Tunahitaji haki ya mtu kuabudu, haki ya mtu kuoa, haki ya mtu kuolewa, haki ya mtu kusema. Tunahitaji haki kanisani, haki misikitini. Tunahitaji haki serikalini, haki kwenye chaguzi, haki kwenye biashara, haki kwa wakulima, haki kwa kila mtu. Kwa haki, mkiitukuza na kuiheshimu haki, mmemwogopa Mungu na mmemheshimisha Mungu. Kwa hiyo Chadema, msingi wetu wa kwanza ni kusimama kwenye haki. Hatutaki dhuluma, hatutaki kudhulumiwa na hatutaki kumdhulumu mtu. Chadema hatujawahi kuiba kura ya mtu na hatutaiba kura ya mtu. Tunaamini katika vyenye uhalali, kwa sababu vile vyenye uhalali vina baraka za Mungu. Huo ni msingi wa kwanza wa Chadema. Msingi wa pili wa Chadema ni nini? Msingi wa pili wa Chadema ni uhuru. Tunaamini katika uhuru wa watu. Ona, tumekuja hapa leo, hakuna aliyebebwa na fuso kuja hapa kwa lazima, hakuna aliyebebwa na lori wala na basi. Mmekuja kwa mapenzi yenu, mtamsikiliza Mbowe na wenzie, mtaondoka, ni uhuru wenu. Lakini fikirieni, kwa miaka 7 alitokea kiongozi akazuia mikutano nchi nzima, akazuia wanawake na wanaume milioni 64 kukutana na kuzungumza mambo ya maisha yao. Kwa miaka 7 tulipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwa sababu tuna kiongozi mmoja akuona maana ya uhuru wa watu. Leo mkutana hapa kwa uhuru, mtazungumza kwa sababu wanaotutawala wanatutawala bila baraka za Mungu. Ni utawala uliofitinika. Nimetoka sasa hivi kwenye kata ya makamu wa rais. Wale watu wake wanalalamika umaskini. Nikamwambia ndugu zangu, umasikini Tanzania ni msiba wa taifa, sio wa Kigoma tu. Ukienda Lindi kuna umaskini ni msiba, Kilimanjaro msiba, Arusha msiba, Manyara msiba, Tanga msiba, Zanzibar ni msiba, Mbeya msiba, Iringa msiba, Mwanza msiba, Bukoba msiba. Nchi imejaa misiba, wananchi hawana furaha, wananchi hawana raha kwa sababu ya mateso na fimbo za maisha. Na ukijiuliza ni nani anatusababishia umaskini huu, waliosababisha umaskini wetu ni wale ambao wana madaraka ya kuongoza nchi yetu. Wameshindwa kugeuza rasilimali za taifa zetu, rasilimali za asili na rasilimali watu, kugeuza nchi ikawa nchi ya baraka kama ambavyo Mungu alikusudia. Ukiwa na msiba, ndugu yangu, njia ya kumaliza msiba ni moja tu, lazima uzike. Uongo? Kama mna msiba nyumbani kwenu, ili muanze kuhesabu mmemaliza msiba, mnafanyaje? Mnazika, si ndio? Sasa tuna msiba wa CCM.
Ili tumalize msiba huu lazima tuizike CCM. Kama tunataka nchi hii ione kesho iliyo bora zaidi, lazima msiba tumalize. Msingi wa nne wa Chadema ni nini? Msingi wa nne wa Chadema ni maendeleo ya watu. Baada ya haki, uhuru, demokrasia, basi vyote hivi vikazae maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Kila siku ukiwasikiliza CCM kwenye serikali, kwenye bunge, wanatuonyesha vitu tu. Tumejenga shule, tumejenga barabara, tumejenga madaraja. Je, wananchi wana hali gani? Nyinyi mnajenga na wanajenga vitu ili wapate michongo ya fedha. Unaona madarasa yanajengwa fasta fasta, nafikiri kweli nia ni darasa, kumbe nia ni mchongo wa biashara. Hakuna taifa linaloendelea duniani kwa kujenga majengo, madaraja na barabara bila kuweza kuangalia kipato na maisha ya wananchi wake. Wananchi ndio kitu cha kwanza. Wakishakuwa na maisha bora, peleka pesa kwenye miradi mingine. Hii ni nchi tunatozwa kodi kweli kweli, na bahati mbaya wananchi wangu hamjui mnatozwa kodi. Yaani uwezo wa CCM kufikiri ni pale anapoweza kuamini kwamba maiti anapaswa kulipa kodi. Hebu fikiria busara hiyo, ni akili matope. Mimi nawaambia mtakuwa, samahani kwa lugha nitakayotumia, na uzuri mkutano huu tunaurusha mubashara, unakwenda dunia nzima. Kwa hiyo najua Ikulu anaangalia, Mpango anaangalia, Mbowe anaongea nini kwangu. Nawaambieni ndugu zake Mpango hivi, mtakuwa wajinga wa mwisho mkikubali kulipa kodi ya maiti. Mimi Mbowe nasema msilipe hiyo kodi, ni wizi, ni sijui nitumie lugha gani. Wamkamate nani? Mimi kuishi jela nimezoea, kwani shisha ajabu nini? Kunaweka jela? Hebu tulia, tulia, tulia. Nachoambia sio binadamu wala sio busara kukubali kulipa kodi ya wafu wetu. Kwanza tunakufa kwa sababu tunakosa huduma nzuri za afya, alafu tukishauawa tunapigwa tena kodi. Haiwezekani. Na hii nitaipiga vita, na nikitoka nitampigia Mpango simu, nitampigia rais, nitampigia waziri mkuu. Naambia futeni kodi za kipumbavu hizi.